As-sahihu wal-fasid, sanaakhudhu minhu as-sahiha wal-fasida. Utapokea siku nyingine kweli kitu kilichokuwa sahihi. Haiwezekani kwamba wewe unapokea mambo mabaya matupu, lakini hatari iliyopo huenda ukaja ukapokea kitu kibovu na kikaganda katika nafsi yako, baadaye kikawa kutoka hicho kikawa ni tabu. Wa nabtadia, na matokezeo yake huenda tukaja tukazusha sisi katika fi dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu alkamil, dini ambayo tayari ni kamili, ma lam ya'dhan bihi llah, mambo ambayo hakuyawekea sheria Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapa sasa ndo mambo yanazidi kuwa pabaya sana. Sasa tukawa tunachukua ujasiri wa kuzusha katika dini, kufanya mambo mapya katika dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuwekea sheria. Na watu wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Sheria yetu inasema walaisa fil bid'i khairun, katika mambo ya kizushi hakuna kheri yoyote, hakuna kheri yoyote, hakuna kheri, hakuna kheri, hakuna kheri katika mambo ya kizushi, hakuna. Kwa nini? Idh, kwani lau kana khairan, lau kama ingelikuwa ni kheri, la umirna biha, tungeliamrishwa sisi kulifanya jambo hilo. Watu watulize akili. Sisi Waislamu tumeamrishwa na kufundishwa, mtu akenda chooni ashafanya haja kule, haja inanuka, inanuka, hakuna anoipenda, na pengine ilikuwa ngumu, kala makate ya boflo huko, hakuna na kitoweo, mahogo, madubwana gani, kenda chooni anagombana, watu nje ya choo wanasikia utafikiri mtu kishaumia anapambana na choo chake. Haya, hivyo hivyo kitu kimoto kinatoka na damu zinamwagika. Basi sheria yetu imetufundisha sisi, ukimaliza kufanya haja yako, haja kitu kichafu huko pahala ilistahiki mtu aachiwe tu, maliza maliza utoke. Sheria ikamwambia we toka chooni bila ya kufanya mambo kama sheria ilivyokuamrisha, kisha uje ufanye ibada mchafu, uone unakutana na Mwenyezi Mungu vipi. Sheria ikamfundisha Muislamu, ukimaliza kufanya haja ndogo, kama ni mwanamme, basi Mtume anasema usitoke kwanza chooni, faliyamkut dhakarahu thalathan, kamata dhakari yako ikamue mara tatu, subiri kwanza, kamua tena mara ya pili, subiri kwanza, kamua tena mara ya tatu. Ukishakuona kwamba sasa kidogo ile kitu shamaliza shakatika katika, waweza kujisafisha kutoka. Ukihisi bado kipo kinankereketa, wanawazuoni kwambia simama, chutama, kohoa kohoa kidogo mpaka uhisi ile alwadi ambayo inabaki baada ya mkojo utoke. Sheria inakwambia tulia, usitoke haraka haraka. Imefundisha mpaka namna ya kustanji. Mtu amefanya haja kubwa atastanji vipi? Hiyo haja kubwa yenyewe tumefundishwa Kiislamu, ukichutama uchutame vipi? Kisha utakuja kutuletea jambo tu alafu tuambie na hili nalo zuri, hata kama mtume hakufundisha. Mtume wetu katufundisha mpaka tukienda chooni tufanye vipi, tukitaka kulala na wake zetu tufanye vipi. Kisha utatuletea mambo msikitini ambayo hakuyafundisha, kisha na sisi tukufungulie moyo tukwambie tumekubali. Hakuna kheri katika jambo lolote la uzushi, kwani ingelikuwa uzushi ni mzuri tungeliamrishwa kuufanya, lakini mtume kaupuzilia mbali, kaunyamazia kimya. Lakini kinyume chake sasa, sikiza vizuri, nahana Rasulullahi anha, kinyume chake mtume wetu kakataza vibaya vibaya, ashadda nahi, makatazo makali, makatazo ambayo kila mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala akisikia mtume kasema hivi, mtume kasema hivi, no, sithubutu mie kuweka mguu wangu pahala hapo. Sikiza vizuri kwa umakini, hapa ndo tunafunga khutba hapa. Kinyume chake mtume kakataza vibaya sana katika haya mambo ya kizushi pale aliposema wa iyyakum wa muhdathati lumuri, tahadharini sana, tahadharini sana na mambo mapya mapya yenye kuletwa. Fa inna, kwa hakika isiyokuwa na mashaka ndani yake, Muhdathatin, kila jambo jipya litakalokuja katika Uislamu, tukilipekua katika Qur'ani halimo, tukilipekua katika Sunna halimo, wallahi bila ya kimeme, black and white, hata awe analifanya nani, Mtume anasema hilo itakuwa linaitwa ni bid'a. Bid'a ni uzushi. Anasema wa kulla bid'atin dalala, na kila uzushi ni upotevu. Haya, wewe eka mguu wako hapo, kinywa cha Mtume mtukufu ambaye hatamki kwa matamanio ya nafsi yake isipokuwa ni wahi uliotoka kwa Allah. Anasema tena, wenye kujua lugha hapa inatumika inna, harfu ya taukidi kabisa. Fa inna kulla inna ni harfu ya kutilia mkazo, kisha hiyo kullu yenyewe inazidi kutilia mkazo, maanake ni min alfadhil umum, ni katika matamko yenye kuenea. Kulla kwa maana ya kulla bid'atin dalala, kila bid'a ni upotevu. Na kuna riwaya inasema wa kulla dhalalatin fi nar, na kila upotevu pahala pake ni motoni. Haya, pima sasa haya mambo. Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam anasema wa iyyakum, tahadharini sana, kuwa makini, kuwa alert juu ya mambo haya. Kisha aje mwingine kama mie na mfano wetu akwambie, hakuna tatizo hili jambo, si unaona, huoni kama linafanana fanana na kitu fulani? Kwani kuna tatizo kusherehekea hivi? Kwani kuna tatizo kufanya hivi? Hapana, tatizo lipo. Tatizo lipi? Ni kule kuwa sheria yetu haikulifundisha hilo, na hilo ni katika mambo mapya mapya yaliyokuja baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani na dini ikakamilika. Sasa nafunga khutba yangu kwa wasia. Hakuna, haya mambo ni marefu wala hatuwezi kuyamaliza kwa khutba moja. Nachokusudia ni kuizindua akili ya Muislamu. Mazingira yetu ni mazingira mabovu, mazingira yanayosikitisha sana sana, yanatisha. Umma umejaa mapungufu, umma umejaa mapungufu, na kila mmoja katika sisi akiipima nafsi yake atajua kwamba umma umejaa mapungufu. Unastahiki kusoma. Kusoma lazima tutenge mida yetu tusome, lakini sio kusoma tu. Kwa nani tunasoma? Nani anatufundisha dini? Nani anatuambia hilo halifai? Nani anatuambia hili linafaa? Huu ndio usalama wetu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.